Bwana kwa sababu hivi karibuni anakuja na urija yake ili kumbarikia yeyote ambaye anamtafuta. So jioni ya leo Mungu ametupatia neema ya kufika mahali hapa ili kuwazungumzia neno moja ama lingine. Kwa majina kama vile naitwa Davis Kasala ama Papa Devi pale. Na tuko hapa na wenzangu. Naona pia mtumishi wa Mungu ako pale pia atapiga introduction. Karibu sana mtume.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi watazamaji, nawapenda sana na Mungu anawapenda zaidi. Majina yangu najulikana kama Nicodemus Mkolwe, ama ukipenda pale ukurasa wa Facebook najulikana kama Nicodemus wa Yesu.
Aha. Amen.
Unaponitafuta Nicodemus wa Yesu na utabarikiwa kabisa.
Kweli. Kweli.
Tunakukaribisha katika mkutano huu ambao ni mkutano wa kipekee ambao Bwana ameutia mafuta kwa ajili ya kuhudumia yule ambaye amekuwa tayari kwa roho yake kumkaribisha Yesu Kristo kwa kile ambacho kinamsumbua, Bwana aweze kusaidiana naye.
Aha. Kweli. Yes. Aha. Kweli.
Ubarikiwe sana, Mungu anawapenda.
Amen. So naona pia mtumishi.
Asante sana mtazamaji wangu pale nyumbani, nakaribisha kwa jina la Yesu mahali popote mlipo.
Aha, karibu.
Kanisa letu linapatikana hapa Nairobi, Shauri Moyo nia Kamkunji Ground, linaitwa King's Cathedral Fellowship Church. Unaweza tufuatilia ibada zetu katika Miracle TV Kenya pale Facebook na YouTube, pia tunakuanga pale na baba yetu wa kiroho Apostle Henry Wina. Mahali pale nyumbani tunakukaribisha jioni ya leo, tunapenda kupambana na roho, the spirit of curse. Tunaenda kupambana na laana. Kuna watu wamewekewa laana katika jamii. Sasa siku ya leo tunaenda kudeal na hiyo roho ili Mungu aweze kukusaidia katika maisha. Mahali ulipo pale nyumbani, unaweza share, unaweza like, unaweza comment na Mungu akakutenda mema. Nyinyi ndio tunangojea watazamaji wetu, nyinyi tunaongojea pale nyumbani. Kama umefika, unaweza share, unaweza comment, unaweza like na Mungu atakutenda mema. Ninawakaribisha sana tunapenda kuomba ili tuangalie neno kwa dakika chache, kwa dakika za kuhesabu. Siku ya leo ni the breaking the curse, kuvunja laana, kuvunja laana katika maisha. Maana kuna mambo unaweza kuwa ulinenewa, hayo mambo yanakuandama katika maisha, haoni baraka, haoni ushindi kwenye maisha, unaishi maisha yani maisha ambayo si yako, na Mungu ataweza kutendea mema.
Kweli. Aha. Kweli.
Nataka kukaribisha hapa Papa Devi aweze kutufungulia kwa maombi na Mungu atakutenda mema. Welcome man of God.
Thank you, thank you. Asante Baba Mtakatifu kwa sababu ya neema ama fursa hii ya jioni ya leo.
Yes.
Tunapotaka kuzungumza na mtazamaji wetu pale alipo mahali pale, tunamwombea kibali jioni ya leo na neema yake kamkalie.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ukatunyang'anya yaliyo yetu na ukatupa yaliyo yako.
Yes, my Father.
Tunaomba machache tukiamini katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Welcome man of God. Unaweza nena na watazamaji wetu.
Aha.
Yes.
Yes.
Okay. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mahali uliko ambapo unatazama video hii,
Aha.
Yes.
Bwana yuko na makusudi kwa kukutunganisha mimi na wewe katika kikundi hiki ambacho ni cha kuvunja laana.
Kweli.
Yes.
Hizo laana ambazo unasikia mtumishi wa Mungu ananena juu ya hizo laana zimefanya vitu vingi katika maisha. Hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukainuliwa, boma lenu haliwezi likaendelea, watoto wako wameishi katika vifungo, kulewa na mihadarati.
Kweli.
Lakini wakati laana zinavunjika, hizo nira zinapoachilia watoto wako, zinapoachilia maisha yako, boma inaanza kujulikana ni boma ya amani.
Aha. Kweli. Aha.
Kwa hivyo ninakukaribisha katika ibada hii. Ni ibada ambayo iko na lengo ya kukusudia wewe upate kuwa mtu wa maana. Kwa hivyo andaa moyo wako tu, ufungue roho yako, mwambie Bwana, ninakukaribisha Nena na moyo wangu, nena kwa boma langu, nena na maisha yangu.
Yes.
Na Mungu ajabu ataweza kutimiza yale ambayo ulikuwa umepanga.
Yes.
Kweli.
Kabisa.
Ubarikiwe sana, Mungu wa amani akutende makuu.
Amen.
Asante.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Welcome. Asante. Asanteni sana watazamaji wangu pale nyumbani. Tunapoingia kwa neno, tunaenda kuangalia about laana. Tunaenda kuangalia about laana, na ndio ndo tunavunja katika maisha. Maana hiyo laana ndiyo imefinyilia watu wengi katika maisha. Mtu anajaribu kuinuka lakini hawezi. Kumbe kuna mambo waliweza kuongea, na hayo mambo yanamzuia katika maisha, yanamfinyilia katika maisha.
Aha.
Mwenzangu hapa amesema ya kwamba unaweza ona mtoto wako analewa ukadhani ni kawaida yake, kumbe si kawaida. Kumbe kuna mambo aliweza kunenewa.
Aha.
Walisema ya kwamba atakuwa mlevi, atakuwa mlevi mpaka kifo chake.
Yes.
Ndio.
Aha.
Unapata huyu mtoto anaishi maisha ya kulewa,
Kweli.
Mm.
anateseka, yani anaishi maisha ya kifungo.
Ehe.
Maana kuna maneno waliweza kuongea.
Aha.
Maybe walimpeleka kwa mchawi ama kwa mganga, ama alikutana na mtu ambaye anamzidi umri, akaongea maneno na yeye akakataa kuyachukulia na nguvu. Basi unapata hayo maneno yanaandama mtoto.
Mm.
Unapata walimwambia hautasoma, hautafika mbali. Basi huyo mtoto akapuuzia yale maneno,
Kweli.
Kweli.
hakutaka kuyafanyia kazi.
Mm.
Basi unapata ya kwamba hajasoma.
Mm.
Mhm.
Unapata aliwacha masomo akiwa njiani.
Ukweli.
Aliwaza kuacha masomo akiwa njiani.
Yes.
Unaweza pata uliambiwa ya kwamba hii kazi yako itaporomoka, itaisha.
Mm. Mm.
Wewe haukuchukulia ile maneno kwa uzito, ukaenda kuomba kwa Mungu, ama ukapiga magoti ili kumlilia Mungu, au kufanya hivyo.
Mm.
Unapata ya kwamba umeporomoka kibiashara, umeporomoka kwa maisha yako, yani umeishi maisha ambayo si maisha yako. Unapata umeisha kifedha, ndoa yako imeisha, unang'ang'ana katika maisha.
Kweli. Aha.
Haya.
Maana kuna maneno mtu aliongea ukakataa kuyachukulia na uzito fulani.
Mm.
Kweli.
Ukweli.
Wewe ukaona ni mambo tu ya kawaida, ukaona watoto wako ambavyo wanaishi ni maisha ya kawaida.
Aha. Kweli.
Mm.
Unaona ambavyo wameacha shule, unasema ya kwamba hii ni mambo ya kawaida, baba yake aliwacha,
Kweli.
Hey.
mama yake aliwacha.
Aha.
Hey.
Sasa hiyo ni mambo ya kawaida, ndugu yake wa kwanza alitangulia kuacha.
Kweli.
Yeah.
Kumbe ni kitu ambayo ni inafuata laana,
Aha.
Hey.
inawafuata, ni kitu kama generation.
Aha.
Yeah.
Ni kitu kama generation inawafinyilia katika maisha.
Kweli.
Ndio.
Yes.
Inawafinyilia katika maisha.
Kweli.
Tukiangalia hapa, Yoabu aliweza kuambiwa na Sulemani, aliweza kuambiwa utaishi hapa, utakaa hapa, na siku ambayo utavuka hii mto wa Jorodani, hiyo ndio siku yako ambayo utakufa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani aliwekewa laana. Aliwekewa laana. Sasa ikabidi atulie, maana alijua ya kwamba siku ambayo ataondoka, aondoke, akivuka hivi atauawa. Ni laana, maana hakukubali kupigana.
Mm.
Kweli.
Yeah.
Yeye alistarehe. Yeye aliweza kustarehe, maana alikuwa amewekewa laana.
Kweli.
Daudi alikuwa amewekea laana,
Kweli.
Mm.
akasema ya kwamba mtu asitoke hapo ambaye anaishi maisha mazuri,
Aha. Kweli.
Ndio.
kuwe pale na kiwete,
Kweli.
Mm.
kuwe pale na kipofu,
Kweli.
Mm.
alafu kuwe pale na mtu ambaye atatembelea kwa fimbo.
Ndio.
Mm.
Yaani maneno ambayo yana uzito,
Aha.
Kabisa.
maneno ya laana,
Yeah.
Yes.
na hawayachukulii kwa uzito.
Ndio.
Kweli.
Wanaona ni ya kawaida tu,
Kweli.
Mm.
wanaona ni maisha ya kawaida.
Yeah.
Second Samuel chapter 3 and verse 29.
Yes.
Tunaweza soma huo mstari ili mtazamaji wetu apate yale maneno. Second Samuel chapter 3 and verse 29.
Mm.
Mtazamaji wangu, Samueli wa pili pale nyumbani ndio ambao tunaangalia tuone ambavyo hao watu waliweza kunenewa maneno ya laana, na yeye hakuyachukulia kwa uzito.
Mm.
Maandiko inasema hivi, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya baba yake. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula.
Mm. Yeah.
Wewe unasikia maandiko haya yanasema ya kwamba ati kusikose mtu katika hiyo nyumba ambaye atategemea fimbo, ambaye mwenye atakuwa na ukoma, na mwenye atategemea chakula, na mwenye ataanguka na upanga. Maneno yenye uzito sana. Haya maneno ni Daudi anaongea. Ni Daudi alikuwa anaongea. Ni Daudi alikuwa anaongea. Anasema ya kwamba hawa wana wa Yoabu wasikose mtu kwa nyumba ya baba yake ambaye ako na ukoma, ambaye mwenye atategemea chakula, na ambaye mwenye ako na matatizo, asikosekane. Aliongea ya maneno, maneno mazito, maneno ya laana juu ya watoto wa Yoabu.
Kweli. Kweli. Aha.
Juu ya watoto wa Yoabu aliongea maneno ya laana, maneno mazito. Lakini yeye Yoabu hakuyachukulia na uzito. Hakuweza kuyachukulia na uzito.
Ndio.
Ndio nimekuambia kwamba mtu anaweza ongea.
Yes.
Unaweza pita kwa mtu akakuona ambavyo umefanikiwa vizuri, akakunena maneno ya laana, akasema ya kwamba hautafaulu katika maisha, hautaweza kwenda mbali.
Kweli.
Akuona ya kwamba umeanza kufaulu, umeanza kuishi maisha mazuri, unakula vizuri, unavaa vizuri, unasafiri, una magari zako.
Aha. Kweli. Kweli. Aha.
Ndio.
Akuone wivu, akuende kwa mchawi.
Kweli.
Akuja aseme ya kwamba my brother, my sister, nisaidie hapo 50 bob ama 100.
Aha. Kweli.
Niende nijisaidie.
Aha.
Wewe ukishampatia hivi, basi anene hiyo dhabihu ambayo umempatia ama zile fedha ambazo umempea, aweze kunena maneno fulani na azipeleke kwa mganga ama kwa mchawi.
Aha. Kweli. Aha. Aha. Kweli.
Ujipate ya kwamba unaisha.
Aha.
Unaisha.
Aha.
Maana kuna watu hapa katika hii dunia, chakula kupata ni shida. Chakula kupata ni shida. Yaani kwao walisema ya kwamba wasiwahi kula vizuri, wasiwahi vaa vizuri.
Kweli.
Ndio.
Aha.
Kuna watu wamenenewa ya kwamba maisha yao waishi maisha ya magonjwa, wasikose kuishi maisha ya magonjwa, bali wakae katika maisha ya magonjwa, wataseke katika maisha ya magonjwa. Wengi wamewekewa hivyo vipimo ambavyo hapo Yoabu alikuwa amewekewa vipimo katika maisha. Kusikose mtu ambaye anatoka damu, ama mwenye ukoma, ama mwenye kutegemea fimbo katika nyumba ya baba yake.
Kweli. Aha. Kweli. Aha.
Na kweli haya maneno yalidhibitika, maana Daudi alikuwa ameongea kwa nguvu, alikuwa ameanena.
Aha. Kweli.
Alikuwa ameanena.
Kweli kabisa. Ndio.
Tukiangalia mtu mwingine ambaye aliongea maneno mazito ni Joshua.
Kweli.
Yes.
Joshua aliweza kuongea maneno mazito, akasema ya kwamba mtu ambaye atajenga tena Yeriko akufiwe na mwanao wa kwanza, na akimaliza malango ya Yeriko akufiwe na mwanao wa pili.
Kweli. Mhm. Kweli. Aha.
Ndio.
Yale maneno aliongea, kama yule mfalme bado hajakuja kuwa mfalme katika mji wa Yeriko. Wakati huu mfalme alikuja akaanza kujenga Yeriko, maandiko inasema ya kwamba akakufiwa na mwanae wa kwanza sawasawa na neno la Joshua kwa kinywa cha Bwana.
Amen.
Alipomaliza tena kujenga malango ya Yeriko, akakufiwa na mwanao wa pili sawasawa na neno la Joshua kwa kinywa cha Bwana.
Kweli.
Yes.
Ndio akakaa chini akatafakari, akasema kumeendendaje watoto wangu wamekufa?
Aha.
Ndio akakumbuka ya kwamba Joshua aliweza kuongea wakati walizunguka Yeriko, ikaporomoka ikaanguka.
Kweli. Aha. Kweli.
Hapo ndiye alijua ya kwamba kumbe maneno yanaweza ongewa, maneno ya laana.
Kweli.
Siku ya leo mtazamaji wangu, tunaenda kuvunja hiyo laana yote walionena katika maisha yako,
Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio.
Kweli.
waliokuwekea katika maisha yako. Ndio nimekuambia usiku wa leo ni kuvunja hiyo laana.
Kweli.
Joshua chapter 6 and verse 26. Joshua chapter 6 and verse 26. Maandiko inasema hivi: naye Yoshua akaapishwa kiapo wakati ule, akasema, na alaniwe mbele za Bwana mtu ule atainuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko, na Na akiweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Aliye mdogo. Katika hiyo Joshua 6 and verse 26, maandiko imetuambia kwamba Joshua akanena akasema, na alaaniwe mtu yeyote ambaye atainuka na kujenga Jeriko tena.
Kweli.
Na kujenga Jeriko tena.
Yes.
Atakufiwa na mwanao wa kwanza. Na akimaliza malango ya Jeriko atakufiwa na mwanawe mdogo. Atakufiwa na mwanawe mdogo. Ndio nimekuambia ya kwamba unaweza ishi maisha ambayo ni maisha ya laana. Ulilaaniwa kuanzia kitambo. Inaweza kuwa babu yako alikulani, ama nyanya yako alikulani, ama mtu ambaye unajua alikulani, ama ango yako alikulani kwa mambo fulani ambayo ulifanya, akakasirika na wewe, akasema ya kwamba na nimekulani, utaishi maisha ya kuteseka.
Kweli.
Utalewa kama ndugu zako, ama utalewa kama wazazi wako.
Hey.
Hata kuna watu wanaambiwango hivyo katika ukoo.
Oh.
Mtu anasema ya kwamba unaona baba yako ambavyo alikuwa mlevi, nao utakuwa hivyo mlevi. Unaona ambavyo baba yako alikuwa mchawi na mganga, basi nao utakuwa hivyo.
Ndio. Yes.
Ndio unapatanga watoto wengine kwa kijiji amepewa jina ya mzee.
Kweli.
Unapata kila kitu ambacho anafanya ni ambavyo babu yake alikuwa anafanya, ama ambavyo nyanya yake alikuwa anafanya.
Aha. Kweli. Ndio.
Yaani anakopi kila kitu, maana amepewa hiyo jina ya laana.
Aha. Kweli.
Sasa hiyo jina inamsumbua yeye, akijaribu anajiona ako sawa.
Yes.
Lakini mtu ambaye ako kando yake anajua ya kwamba huyu anafanana na mtu fulani.
Aha. Kweli.
Yes.
Yaani hiyo laana inakufuata.
Aha.
Yes.
Laana inakufuata.
Kwa jina la
Maana huyu mfalme angeelewa mapema, angejua ya kwamba Joshua alinena mapema, akasema ya kwamba mtu ambaye atainuka kujenga Jeriko tena atakufiwa na mwanao wa kwanza, na akimaliza tena kujenga malango atakufiwa na mwanao mdogo.
Kweli. Aha. Kweli. Kweli.
Angejua hayo maneno, basi angeenda mbele za Bwana akamlilia Bwana, angeenda amlilie Bwana na avunje hiyo laana. Angevunja hiyo laana. Hapo Yoabu angejua hiyo mapema, maneno mapema ambavyo Daudi alikuwa amenena, ati kusikose mtu wa ukoma, mtu ambaye atategemea mtu mwingine ampe chakula, mtu ambaye atategemea fimbo.
Kweli.
Angelewa hayo mambo mapema, basi angeenda apigane, avunje hiyo laana mapema.
Kweli.
Ndio.
Ndio nataka nikuambie mtazamaji wangu, usiku wa leo ni usiku wa kuvunja laana.
Aha. Kweli.
Kila laana ambayo walikuwekea kwa maisha, kila laana ambayo walikuwekea katika maisha,
Ndio.
Kweli.
Yes.
wakasema ya kwamba hutafaulu kwa biashara,
Aha.
Oh my Father.
wakasema ya kwamba hutaenda kazi,
Oh my God.
Kweli.
wakakufungia milango ya kazi, basi hiyo laana tunaivunja usiku wa leo.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Wakasema ya kwamba hutaoa, utaishi tu maisha hayo,
Yes.
Kweli.
Oh my Father.
utaishi ambavyo ndugu zako walikuwa.
Kweli.
Hiyo laana tunakuvunjia usiku ya leo, ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kweli.
Kila maneno waliongea katika maisha yako
Oh my Father.
Aha.
tunakuondolea usiku wa leo
In the name of
Yes.
kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Kweli.
Maneno yote ya magonjwa waliongea kwa wachawi na waganga,
Aha.
Yes.
tunakuondolea usiku wa leo
Kweli.
Yes.
kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Yeah.
Hayo maneno tunayavunja, maneno ya wachawi na waganga waliokuwekea laana tunaibadilisha siku ya leo.
Vunja. Aha. Kweli. Kweli.
Yes.
Hiyo laana ikuwe baraka kwako,
Kwa
Aha.
hiyo laana ikuwe baraka kwako,
jina la Yesu Kristo. Kwa
Yes.
hiyo laana tunaibadilisha
jina la Yesu. Kwa
Kweli.
kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu. Yes.
Hiyo laana iwarudie
Yes.
Kwa jina la Yesu.
waliokuwekea laana,
Aha.
Yes.
iwarudie kwa jina la Yesu.
Yes.
Kweli.
Utoke kwa ulevi,
Aha.
Yes.
utoke kwa ukahaba,
Ndio.
Yes.
utoke kwa maisha ya kuhangaika,
In the name of Jesus.
Ndio.
utoke kwa umasikini
Yes.
Yes.
kwa jina la Yesu Kristo.
Aha.
Ndio.
Katika First Kings chapter 16 and 34 inasema hivi, katika First Kings chapter 16 and 34, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Abrahamu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwanaye mdogo Segube, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Yes.
Unaona yale maneno yamekuja kudhibitika.
Kabisa.
Sasa wewe kuna mambo walikunenea na ukijichunguza katika maisha yamekuja kudhibitika, yamekuja kuonekana.
Yes.
Wewe sahi mtazamaji wangu, jiangalie maisha ambayo unaishi. Kama kuna mahali mtu mliweza kukosana, akaongea maneno fulani, akanena vitu fulani, jichunguze uone kama hayo mambo kweli yanakuandama ama hapana. Ujiangalie kama ulikuwa unafaulu kwenye masomo, kama ulikuwa unafaulu kazini, wakuongea hayo maneno, jiangalie kama bado unaendelea na hiyo moto ambayo ulikuwa nayo, hiyo moto ambayo ulikuwa umeanza nayo kazi. Angalia hata viwango vyako vya fedha, angalia viwango vyako vya maisha, uone ambavyo kama uko sawa sawa ama hapana.
Ndio.
Ndio ujue ya kwamba kuna maneno yanaweza ongewa na yakakufinyilia katika maisha, yakakugandamiza, yakakupeleka kwa kaburi mikono mitupu, ukaondoka hapa duniani ukiwa mikono mitupu, mpaka siku ambayo utachoka useme ya kwamba hii laana ambayo waliniwekea mimi ninaivunja.
Yes.
Mimi ninaivunja. Ninakuombea usiku wa leo, kila laana walionena katika maisha yako ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo, iondoke katika maisha yako.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Yes.
Kila vifungo ambavyo walikuwekea viondoke katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Jina la Yesu.
Yale maneno ambayo walinena yakakuwa laana kwako, yakafunga watoto wako, yakafunga kazi yako, yakafunga biashara yako, yakuachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Oh my Father.
Yasikufinyilie, yasikufinyilie. Ufanikiwe, Mungu akuinue, akutenganishe na hiyo laana. Maana haya maneno ni mazito sana, laana ni mzito sana. Ndio anasemanga laana ya mzazi ni laana mbaya sana, kali. Na laana pia ya kuhani ya kikulaani inaweza kugandamiza, na laana ya mjomba.
Ndio.
Hizo ni vitu ambazo ni laana very dangerous, ndio ambazo mtu inafaa uepukane nazo katika maisha.
Ndio.
Inafaa uepukane na hizo laana katika maisha.
Kwa jina la Yesu.
Ufocus, uweze kufocus kwenye maisha. Nataka kukaribisha hapa Davis aweze kuwanenea maneno ya baraka pia yeye, tunapokaribisha my brother hapa, tunapoendelea. Mtazamaji usiondoke. Usiku wa leo laana inaenda kukuachilia.
Kwa jina.
Welcome man of God.
Yes, asante kabisa mtumishi wa Mungu, yale maneno umezungumza ni maneno mazito sana, kwa sababu unapotafakari kweli unapata kwamba laana mingi zinatokana na wazazi wetu, ama zinatokana na jinsi ama maisha yetu, ambayo maneno ambayo yanaweza nena kinyume na maisha yetu, ama yale majina ambayo tumepewa.
Kabisa.
Na jinsi umezungumza mahali pale, unapoangalia mtazamaji wetu mahali pale, unaangalia kwamba kuna maneno mazito sana mtumishi wa Mungu amenena pale.
Yes. Yes.
Unapoangalia kwamba hili swala la jina, za zingine majina unapata yanaletea watu mambo mingi sana.
Yes.
Kwa sababu unapopewa jina unapata kwamba wewe ni mdogo, ili hali hauelewi hili jina lilikuwa na mtu aina gani, ama huyu mtu alipitia mambo magani.
Yes.
Tunapoangalia kuna binti mmoja katika maandiko ambaye anajulikana kama Jabezi.
Yes.
Huyu ni msichana ambaye alizaliwa, lakini alivyozaliwa kwamba tunaona kwamba alipokuwa akaanza kukua mkubwa, tunaona kwamba katika maisha yake kulikuwa na uchungu fulani katika maisha yake.
Yes.
Na tunapoangalia maandiko inasema kwamba kupitia ile uchungu Jabezi alikuwa na hali ngumu sana kimaisha.
Yes.
Na unaona kwamba hili jina ndilo ambalo alikuwa anafanya anakaa katika hali ya kuhangaika ama hali ya kung'ang'ana katika maisha. Lakini tunaangalia kwamba siku moja alipogundua kwamba hili jina linamletea hiyo madhara yote,
Yes.
Ndio.
ama hili jina alipewa kutokana na machungu ya mzazi wake.
Yes.
Unaona kwamba saa zingine mzazi anaweza kuambia kitu, kumbe anakuambia kutokana na hasira.
Kabisa.
Yeah.
Yes.
Ndiposa saa zingine unaonanga mzazi anatusi kijana yake punda kabisa.
Yeah.
Unapata kwamba huyu kijana anaenenda kuwa punda, unapata huyu kijana kwamba kazi yake ni kubebea watu mizigo.
Hey.
Kabisa.
Si kupenda kwake, lakini ni kutokana na lile jina ambalo alipewa.
Kabisa.
Lakini tunaona kwamba huyu binti Jabezi alielewa kwamba fahamu ilipomkujia, akaelewa kwamba kuna njia ambayo anaweza endea
Yeah.
Yeah.
na akaondolewa ili jina.
Yes. Yeah.
Ndiposa mtazamaji wetu jioni ya leo tumekuja kukuzungumzia kwamba Kuna nguvu katika laana.
Yes. Kabisa.
Na unapoelewa kwamba kuna nguvu katika laana, tumekuambia kwamba kuna njia moja hii laana inaweza kuja katika maisha yako. Ni
Ndio.
Yes.
kupitia jina.
Kabisa.
Ndiposa unaona huyu Yabezi alikuwa anakaa katika maisha ya kung'ang'ana zaidi, ama anakaa katika maisha ya kuhuzunika ama kufinyiliwa.
Yes. Yeah.
Yes.
Lakini alipogundua kwamba kuna Yesu Kristo ama kuna Mungu juu mbinguni, ndiposa akaelekea kwa msalabani akamwambia Mungu kwamba angalia, hili jina ambalo nilipewa ni jina la machungu ama jina la mateso.
Kabisa. Yes.
Na tunaona kwamba Mungu anamwondolea hili jina na anarudisha ukuu wake ama ufalme wake ama ile urithi wake ambayo Mungu alimtarajia hapa duniani.
Kabisa. First Chronicle chapter 4 and verse 9. Maandiko inasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze na mamaye, akamuita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Aha. Yes. Aha. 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 Aha.
Chapter 10 inasema hivi: huyo Yabesi akamlingama Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidisha ozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Aha. Aha. Kweli.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Aha, asante sana. Unapoona kwamba hiyo maneno ambayo mtumishi wa Mungu amesoma mahali pale, unaangalia kwamba mzazi wake alimzaa katika hali ya huzuni. Na unaangalia alipomzaa katika hali ya huzuni, anampatia ile jina kutokana na ile huzuni. Na unaona kwamba huyu msichana anapokuwa mkubwa ama anapoendelea katika maisha yake, kwa sababu ya lile jina ambalo alipewa katika huzuni, unapata kwamba hali mbaya inamwandama katika maisha yake. Ndiposa jioni ya leo tumekuja kuambia kwamba kuna laana zingine ambazo unaweza pata kutokana na wazazi. Na jinsi mtumishi wa Mungu amesema kwamba laana ya wazazi kuivunja ni ngumu zaidi. Lazima kwamba uelewe kwamba kunaweza kuwezekana kuwa na madhabahu ambayo inaweza kuondolea hiyo laana.
Yes.
Ndiposa jioni ya leo tumekuja kuzungumzia maneno kwa sababu tumeona watu wengi sana wakipotelea katika maisha kutokana na laana za wazazi.
Kabisa. Yes.
Tunapoangalia kijana mmoja ama kijana ambaye anajulikana kama Rubeni.
Yes.
Huyu ni kijana ambaye alizaliwa na baba yake ambaye anajulikana kama Yakobo.
Kabisa.
Lakini huyu kijana kwa sababu alienda kinyume na mzazi wake, tunaona kwamba kuna laana ambayo mzazi wake alimwekea,
Yes.
Yes.
akamwambia kwamba hatapita mahali hapa ama hatapenya aende viwango vingine.
Kabisa.
Yeah.
Yes.
Lakini tunaangalia kwa sababu neema ya Mungu ilimshukia Musa, akakuja akamwondelea ile laana, akamwambia Rubeni utaishi tena.
Deuteronomy chapter 33 and verse 6. Maandiko inasema hivi: na Rubeni naye aishi asife, lakini watu wake na hao wachache.
Aha. Yes. Aha. Aha.
Let Reuben live and not die, and let not his many be few.
Amen. Aha. Aha.
Yes.
Jioni hii ya leo tumekuja kukuondelea laana.
Yes.
Tumekuja kukuondelea zile vifungo ambazo wazazi wako walikuwekea.
Kabisa.
Ingawa walisema, lakini sisi tumekuja kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu ama neema inayotumika katika haya madhabahu kukuondelea laana jioni ya leo.
Yes. Yes.
Laana ama vifungo ambazo umewekea katika maisha, kwamba hutaenda hatua nyingine, kwamba hutapenya katika biashara, kwamba hutapenya katika ndoa.
Kabisa. Yes.
Ulizaliwa kwa damu ya ukoo ambayo watu hawakukalisha ndoa. Hiyo laana jioni ya leo tunakuondelea.
Kabisa.
Sisi ni Musa wako jioni hii ya leo.
Kwa jina la Yesu.
Wewe amini Mungu na utaona matendo yake ya ajabu.
Yes. Yeah.
Utaona kibali chake kikalia na utabadilishwa maisha yako, itarejea jinsi ilivyo, jinsi Musa alivyorejeshea maisha yake ya Rubeni,
Amen.
Kabisa.
ambaye maisha ambayo baba yake mzazi alikuwa amemfinyilia, lakini tunaangalia kwamba mtumishi wa Mungu Musa anamrejeshea uhai katika maisha yake.
Yes.
Na sisi jioni ya leo tuko mahali hapa tunakutangazia urejesho katika maisha, urejesho katika biashara, urejesho katika ndoa yako, na utaona Mungu akitenda mambo ya ajabu katika maisha yako.
Kabisa. Kabisa. Kwa jina la Yesu. Yes.
Amen.
Ndiposa watumishi wa Mungu, unajua saa zingine unaweza jipata katika hali fulani mpaka useme kwamba mimi ni mjinga zaidi, ama mimi sijielewi, ama mimi sitafanikiwa, ama mimi siwezi fika mahali pale.
Yes. Kabisa. Yes. Kabisa.
Tunaangalia huyu binti mmoja ama huyu mwanamke mmoja ambaye anajulikana kama Naomi, ambaye alikuwa na mabinti zake ama wasichana wake wawili.
Yes. Kabisa.
Lakini tunapoangalia huyu Naomi kwamba alipofika katika ule mji akasema, akaambia wale watu, msiniite mimi Naomi, muniite kwamba Amara.
Yes. Amara. Yes.
Maana yake ni uchungu ama maana yake ni mahangaiko.
Yes. Kabisa.
Jioni ya leo tumekuja kuambia kwamba usiangalie maisha yako, usiangalie jinsi ulivyo.
Kabisa.
Wewe jiamini kwamba Mungu ataanza kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako.
Yes.
Usiangalie ujiite majina ya umasikini.
Kabisa.
Unajua unapojinenea wewe mwenyewe utapata kwamba maneno ya kinywa ni mazito zaidi.
Yes.
Ama unapokiri na kinywa chako, ndiposa mtumishi wa Mungu siku zote huwa anasema kwamba ulimi ni kitu ndogo sana, lakini kinaweza kuletea madhara.
Yes. Kabisa.
Ndiposa saa zingine unaweza zungumza jambo udhania ni mzaa mzaa, upate kwamba hiki kitu
Yes.
Kimetokea.
Kimetokea.
Yes.
Unapata kwamba kimekutesa katika maisha yako.
Yes.
Unapoenda kwa mtumishi wa Mungu unasema kuliendaje?
Kabisa.
Anakuambia kwamba kuna kitu ambacho ulikiri wewe mwenyewe na kichwa chako.
Yes.
Ndiposa tunaangalia Naomi anasema kwamba muniite uchungu ama bita kwa sababu ya yale mateso ambayo alipitia.
Kabisa.
Ndio.
Lakini jioni ya leo tunakuambia kwamba usijione mnyonge katika hali yako.
Kabisa.
Limitation ambayo unapitia isikufinyilie maisha yako uanze kujiita hauwezi ama huwezi inuka.
Kabisa.
Jioni ya leo tunakutangazia neema mpya katika maisha yako.
Katika jina.
Kwa jina la Yesu.
Tunakuondolea laana zote ambazo adui amepanga kinyume na maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Utaishi tena, hutakaa katika hali ya ufukara, hautakaa katika hali ya malaana ya wazazi wako.
Katika jina la Yesu.
Utapenya katika anga ingine na utaingia kwa neema mpya
Hautafinyiliwa. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
na Mungu atakuonekania.
Yes.
Unajua saa zingine kuna watu ama marafiki unaweza pata wanazuilia neema yako ama neema yako. Na unapata kwamba maneno yao yanaweza kuwa kama laana ama kizuizi katika maisha yako.
Yes. Yes.
Ndiposa tunaangalia huyu Rebeka ambapo muda ambao ulikuwa umeisha miaka 14, ndiposa aenende kwa mumewe ambaye alikuwa anajulikana kama mumewe alikuwa anaitwa nani, watumishi wa Mungu?
Yes. Isaka.
Aha, Isaka.
Yeah, Isaka. Yeah.
Alikuwa anaenda kwa Isaka, lakini tunaona kwamba kwa sababu dada zake walikuwa mahali pale, wanamzuia akae kwa siku 10 tena.
Yes. Kabisa.
Katika maisha yako unaweza pata kwamba unatamani kupenya, lakini wale marafiki zako ambao unaenenda nao wanakuambia bado time, bado time, tulia kidogo.
Tulia, tulia kidogo.
Tulia, tulia kidogo. Ni unapata kwamba miaka inaenda.
Yes.
Ndiposa mtumishi wa Mungu anatuchallenge sana, anasema kwamba miaka inaweza enda, lakini wewe mwenyewe uko katika hali ile ile.
Yes.
Ndiposa jioni ya leo tunakutenganisha na watu wa kukufinyilia.
Kabisa.
Tunakutenganisha na watu wa kukukatisha tamaa katika maisha.
Yes.
Watu ambao wananena kinyume na maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu kuna watu kama Sanbalati na Tobia wanaoangalia kwamba unapokuwa na progression katika maisha, unapokuwa na progression katika ndoa yako, unapata kwamba wanaanza kukunenea, wanaanza kusema wacha tuone atafika wapi, wacha tuone kutaendaendaje.
Kabisa. Yes. Yeah. Kabisa. Yeah.
Ndiposa jioni ya leo tunakuambia kwamba wale wote ambao wananena kinyume na hatima yako, ama wale wote ambao wamesimama kinyume na hatima yako, tunaondoa kwa njia yako.
Kabisa. Kwa jina la Yesu.
Maandiko inasema kwamba na Ayubu akaombea rafiki zake na rafiki zake wakapata uhai tena.
Yes.
Jioni ya leo tunakuombea mtazamaji wetu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Tunakuombea pale popote ulipo. Ile laana ambayo uliekewa, ile laana ambayo ulizaliwa ndani, kama ni damu ya ukoo, tunakutenganisha naye jioni ya
Kwa
Kwa jina
leo.
jina la Yesu.
la Yesu Kristo.
Utaishi tena, utatangaza ukuu wa Mwenyezi Mungu.
Katika jina la Yesu.
Mnambarikiwe sana napomkaribisha hapa mtumishi wa Mungu Mkolwe, karibu sana, welcome.
Welcome. Asante.
Wapenzi watazamaji wangu, na
Aha.
Yes.
wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Amen.
Hii ni ujumbe ambao Bwana ameuleta katika maisha yetu
Aha.
Yes.
ili tuweze kuupitisha katika dunia hii ama katika nchi ya Kenya.
Kweli.
Yes.
Wengi wanahangaika, wengi wanapitia magumu, lakini solution hawajawahi pata. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Amen.
Natangaza siku ya leo mahali uliko ya kwamba Yesu ameshakupatia solution kupitia katika ibada hii.
Kweli.
Yes.
Ya kwamba umekuwa ukizunguka katika wachungaji, umekuwa ukitafuta misaada hata katika waganga,
Aha.
Yes.
lakini kile kilichokuwa kinakukula haukukuwa unajua ni kipi.
Kweli. Kweli.
Yes.
Lakini Bwana ameleta ufunuo ya kwamba kile kinasababisha mahangaiko yako ni kwamba wewe mwenyewe ni laana uliyoingizwa ndani.
Aha. Kweli. Kweli.
Yes.
Wengine mumeingizwa laana katika hiyo laana na wazazi,
Kweli.
Yes.
wengine watoto walienda nje wakaleta laana kwenye nyumba,
Kweli.
Yes.
wengine ni mama ako pale anahangaika hana mtoto,
Kweli.
Yes.
laana haijatoka mbali, wengine ni damu ya ukoo inawaataka,
Aha.
Kabisa.
laana ya wazazi wa babu zao walikufa,
Kweli.
Yes.
wakasema ya kwamba hii sasa itakuwa generation,
Aha.
Yeah.
utakufa bila mke,
Kweli.
Kabisa.
utakufa bila mume, utakufa ukiwa msherati,
Kweli. Kweli.
Yes.
utakufa ukiwa mlemavu,
Aha.
Yes.
utakufa ukiwa na mahangaiko,
Kweli.
Kabisa.
utakufa bila kukanyaga kwa kampuni.
Ndio.
Yes.
Hizo ni maneno ambao walinena watu,
Aha.
Kabisa.
lakini Bwana leo analeta neno ambalo ni la uzima,
Kweli.
Yes.
ya kwamba yeyote atakayemkimbilia,
Aha.
Yes.
yeyote atakayefungua roho yake
Kweli.
Kabisa.
na kuambia Bwana, ninakukaribisha katika moyo wangu
Kweli.
Yes.
na kumpokea Yesu Kristo kama mtetezi wa maisha yake,
Yes.
Kweli.
Na mikosi na bahati mbaya haitakuwa sehemu yako tena.
Amen.
Yes.
Kweli.
Maroho ambazo zinakuattack, laana ambazo zilinenewa na watu ambao wamekuwa hapo mbele, wengine ni makuhani walikuwa wakishiriki na wao, wakanena ya kwamba ukiondoka katika ile hekalu langu hakuna mahali yoyote utaingia,
Yes. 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 Yes.
Kweli.
Yes.
hakuna dhehebu yoyote utaenda ubarikiwe
Kweli.
Yes.
mpaka utakaporudi mahali hapa.
Hey.
Wengine walitoka Nairobi,
Kweli.
Yes.
wengine walitoka Kakamega,
Kweli.
Yes.
wengine walisafiri kutoka Tanzania,
Kweli.
Yes.
wengine wakatoka Switzerland.
Ndio.
Na kuambia siku ya leo,
Yes.
Aha.
Kabisa.
mpenzi mtazamaji,
Kweli.
Yes.
hayo ni maneno walinena tu,
Kweli.
Yes.
lakini leo Bwana ametutia mafuta
Aha.
Kabisa.
ya kuharibu kazi ya mwovu shetani,
Kwa jina
Ndio.
ya kuvunja kila miamba, ya
la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
kukatakata kila miamba,
In the mighty
Yes.
maroho, madhahabu yote, madhehebu yaliyojengwa
Kweli.
Yes.
ambayo yalinenewa maneno mazito,
Aha.
Yes.
ukajiingiza kwenye madhabahu pasipo kujua.
Kweli.
Na kuambia leo katika madhabahu ya leo,
Kabisa.
Amen.
Yeah.
Bwana ananena ya kwamba leo inatosha.
Kweli.
Kabisa.
Leo madhabahu yao inavunjika.
Ndio.
Yes.
Leo maneno yao inaharibiwa.
Kweli.
Kwa jina la Yesu.
Kazi walioendea uchawi, wakanunua uchawi wa Tanzania,
Yes.
Aha.
Yes.
wakafanya mazingaumbwe,
Kweli.
Yes.
ikafanyika laana kwako.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Hata sasa hivi hauna mtoto,
Aha.
Yes.
sasa hivi hauna mume,
Kweli.
Yes.
sasa hivi unafanya usherati,
Kweli.
Kabisa.
ukahaba ndio imekuwa sehemu yako.
Kweli.
Kabisa.
Umeachana na mume wako,
Aha.
Yes.
umeingia katika mtaa wa Nairobi,
Kweli.
Hey.
umeshikana na wanadada,
Kweli.
Yeah.
unaeneza ukahaba.
Kweli.
Na kuambia sio kupenda kwako.
Aha.
Yes.
Leo inasemekana imetosha.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Wakati unampokea Yesu,
Aha.
Yeah.
roho ya shetani itakuachilia,
Kweli.
Kwa jina la Yesu.
mapepo yatakuachilia,
Kwa jina la Yesu.
Kweli.
laana itavunjika,
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
nira zitavunjika,
In the mighty name of
Kweli.
kamba za wachawi zitakatika.
Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kweli.
Waliokuona maisha yako
Aha.
Yeah.
kuanzia ibada ya leo,
Kweli.
Kwa jina la Yesu.
Bwana anaenda kukusaidia.
Ndio.
Yes.
Nataka ufungue roho yako
Aha.
Yeah.
wakati mtumishi wa Mungu anaenda kutuongoza kwa maombi.
Kweli.
Yes.
Fungua roho yako,
Kweli.
Kwa jina la Yesu.
anga yako itakasike,
Aha.
Yeah.
anga yako ifunguke,
Kweli.
Yes.
anga ikubali,
Glory.
Yes.
Bwana akubali aingie kwenye boma lenu.
Toboa.
Yes.
Kweli.
Hapo mahali ulitoka
Aha.
Yes.
ndipo shida ilitoka hapo.
Kweli.
Kwa jina la Yesu.
Mchanga ulipokanyaga,
Aha.
Yeah.
washosho wakaendea,
Yes.
Kweli.
wakasema kameenda Nairobi,
Kweli.
Yes.
kameenda kutafuta mume,
Aha.
Yes.
kameendea baraka,
Kweli.
Yes.
kameenda kufanya huduma.
Kweli.
Kabisa.
Lakini katika mchanga huu
Kweli.
Yes.
wakanena tu maneno yao,
Aha.
Kabisa.
wakakufunga kibiashara,
Kweli.
Kwa jina la Yesu.
wakakufunga kindoa,
Ndio.
Yes.
wakakufunga kihuduma.
Hey.
Kweli.
Lakini siku ya leo
Kweli.
Yeah.
Bwana ametutuma ili
Aha.
Kwa jina la Yesu.
tuweze kukufungua.
Kweli.
Yes.
Katika Isaya 61
Aha.
Yes.
inasema ya kwamba
Kweli.
Yes.
nimewatia mafuta nyinyi
Aha.
Yes.
ili mkahubiri habari njema,
Kweli.
Yes.
mkafungue waliofungwa,
Kweli.
Yes.
mkaweke huru waliokamatwa.
Yes.
Aha.
Na sisi tunaona vifungo kwa maisha yako,
Yes.
Kweli.
tunaona laana kwa maisha yako.
Yes.
Kweli.
Bwana akafanye jambo siku ya leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Mungu wa amani akutetee.
Amen.
Yes.
Anza kuomba kama unaweza.
Aha.
Yeah.
Wakati tunaingia kwa maombi,
Yes.
Shalaba.
anga yako tukapate imefunguka.
Yes.
Raka.
Bwana akaingie kwa maisha yako
Kwa jina la Yesu.
Kweli.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Aha.
Asante, asante. Watazamaji wangu mahali mlipo, endelea kufollow, endelea kulike, endelea kusikiliza. Be connected pale tunapenda kuomba, basi neema itashuka hapa na itakukalia mahali ulipo.
Kweli. Aha.
Ya Isaiah chapter 38 and verse 1, tunapenda kuomba. Inapoangalia hiyo mistari michache pale tunapojipanga kuomba, basi na neema ya Mungu itakusaidia.
Kweli. Aha.
Isaya ama Isaya, sijui vile wewe unaita, lakini mimi nasema Isaya 38
Kweli.
Yes.
and verse 1.
Yes.
Ikasema hivi: siku hizo
Ndio.
Aha.
Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa.
Ndio.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona.
Yes.
Aha.
Yeah.
Wewe sikia maneno hayo mazito sana. Yaani mtu anakuja anakuambia ambavyo umeanza kufanikiwa kwa ujenzi, Kwa magorofa, umenunua kapikipiki,
Mm.
Kweli.
umenunua gari yako,
Aha.
Ndio.
umeanza kufanikiwa. Siku moja tu
Yes.
Yes.
ugonjwa inakukamata,
Aha.
Mm.
unalala.
Ndio.
Mm.
Wanakuja wanasema huyu anaenda huyu, huyu anaenda huyu.
Aha. Aha.
Mm.
Anza kujipanga mapema, uzeni mali yake.
Oi.
Mm.
Uza mali mapema, anza kujipanga kuunda jeneza.
Aha.
Mm.
Lakini huyu mtu anaitwa Hezekia.
Kweli.
Mm.
Wacha tuendelee tuone alisema nini.
Ndio.
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusii kwamba nimekuandama mbele zako katika kweli kweli
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kweli.
Kweli kabisa.
na kwa moyo mkamilifu
Aha.
Ndio.
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Kweli.
Hezekia akalia sana.
Aha.
Mm.
Ikawa neno la Bwana likamjia Hezekia kusema,
Ndio.
Ndio.
enenda ukamwambie Isaya, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi,
Aha. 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 Kweli.
Mm.
mimi nimesikia maombi yako na nimeona machoni yako.
Aha. Yes.
Mm.
Tazama, nitakuongezea siku zako kiasi cha miaka 15.
Kweli. Aha.
Miaka 15 Mungu anaongezea Hezekia.
Tano.
Mm.
Mara ya kwanza alikuwa ameambiwa Hezekia utakufa, jipange, maana alikuwa anaugua sana, ambavyo unaweza kuwa hapo nyumbani unaugua, una magonjwa yanakufinyilia, unadhani unaenda kuugua, unaenda kufa.
Mm. Yes.
Kweli.
Lakini nataka nikuambia kwamba
Aha.
Mm.
yale magonjwa ambayo yamekufinyilia,
Ndio.
Kweli.
nataka nikuambia hauendi kwa kaburi.
Ndio.
Yes.
Wewe uko unaishi,
Aha.
Yes.
unaendelea kuishi,
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo.
utaendelea kula mema ya nchi,
Aha.
Yes.
utaendelea kuishi hapa duniani,
Yeah.
Kweli.
utaendesha magari kubwa,
Kweli.
Kwa jina la Yesu.
utanunua mashamba,
Aha.
Ukweli.
utahesabu mamilioni.
Ndio.
Aha.
Wewe si mtu wa kufa,
Aha.
Ndio.
wewe si mtu wa kuondoka hapa duniani.
Ndio.
Ndio.
Wale waliokuendea kwa wachawi wakasema utakufa,
Aha.
Mm.
Yes.
hautamaliza mwaka huu, hautamaliza mwezi huu.
Yes.
Oh my God.
Kweli.
Nataka nikuambia kwamba
Yes.
Kweli.
wewe utaishi.
Ndio.
Kwa jina la
Hiyo laana yao itawanyonga wenyewe,
Aha.
Yes.
watakufa wenyewe,
Ndio.
Yeah.
watenda kwa kaburi wenyewe,
Ndio.
Aha.
watajitengenezea wenyewe majeneza,
Yeah.
Kweli.
lakini wewe utaishi.
Aha.
Utaishi.
Wewe Mungu amekuongezea miaka
Kweli.
Jina la Yesu.
10, Mungu amekuongezea,
Kweli.
Yes.
na huwezi kujua miaka 10 ni miaka ngapi,
Aha.
Yes.
maana kwa mwaka mmoja kwa Mungu ni
Ndio.
Yes.
miaka milioni 1.
Ndio.
Kweli.
Sasa ni lazima ujue ya kwamba
Aha.
Yes.
Mungu siku yake moja
Kweli.
Ndio.
basi ni miaka milioni 1,
Yes.
Amen.
na basi siku 10,
Ndio.
Ndio.
miaka 10 ni miaka ngapi?
Aha.
Hallelujah.
Nataka nikuambia kwamba
Ndio.
Yes.
utaishi hapa duniani
In the
Aha.
mpaka utazeeka,
mighty name of Jesus. Oh, hallelujah.
Kweli.
utakula baraka za wajukuu,
Ndio.
Kweli.
utakula baraka za vitukuu,
Yes.
Yes.
utakaa hapa hivi,
Kweli.
Yes.
hautaondoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Aha.
Bartimayo walimnyamazisha
Kweli.
Mm.
na wanadamu.
Aha.
Yes.
Unajua wanadamu ni wabaya sana.
Kweli.
Mtu akikuendea kwa mchawi kama hataki uishi
Kweli.
Yes.
ni mbaya sana, maana hatachoka, ataendelea kwenda, atazunguka, atazunguka aende kwa wachawi mpaka aone ya kwamba umeondoka duniani.
Aha. Kweli. Kweli. Aha.
Yaani anataka tu aone kama umeondoka, ndio ikuwe furaha yake,
Kweli.
Mm.
Yes.
ndio ikuwe furaha yake. Katika Marko chapter 10 and verse 47 kuna mtu mmoja anaitwa Bartimayo, alisikia kwamba Yesu anapita
Kweli. Aha.
Yeah.
na akasema ya kwamba naenda kupokea uponyaji wangu,
Yes.
Kweli.
naenda hapo kwa Yesu nipokee uponyaji wangu.
Aha.
Yes.
Lakini alipofika pale watu wakamwambia, wewe nyamaza, usimuite Yesu, usimuite Yesu.
Kweli. Aha. Aha.
Mm.
Yaani watu wanataka uendelee kuishi maisha ya mateso,
Kweli.
Yes.
uishi maisha ya kung'ang'ana, lakini ya kunyamaza.
Aha.
Aliendelea, aliweza kuendelea.
Kweli. Ndio.
Yes.
Sasa kuna maroho ambayo yameshika maombi yako ili usiombe ukavunja laana.
Aha. Kweli.
Yes.
Yaani yamekuzuia katika ulimwengu wa kiroho,
Kweli.
Yeah.
hayataki uvunje laana ambayo umewekewa.
Mm.
Kweli.
Lakini usiku wa leo ninakuombea yale maroho ya
Aha. Kweli.
Yes.
kuachilie kwa jina la Yesu,
Kwa jina la
Kweli.
yale mapepo yanayokuzuia
Yesu Kristo.
Aha.
Yes.
ili usiliombe Mungu,
Kweli.
Katika jina la Yesu.
ili usilimulilie Mungu,
Kweli.
Yes.
ili ujiondolee laana.
Aha.
Yes.
Ninakuondolea kwa La Yesu
Katika jina la Yesu Kristo.
Kweli.
ninayaondoa kwa anga yako,
Aha.
Toka katika jina la Yesu.
naondoa wale wachawi kwa anga yako,
Toka katika
Kweli.
naondoa wale waganga kwa anga yako, waliokuandikia kifo
jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu.
Yes.
Yes.
waondoke kwa anga yako
Yes.
Wakuachilie katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Kweli.
Yule mwanamke nyoka, yule mwanaume nyoka,
Yes. Akalabusi.
Kweli.
huyo brada nyoka
Yes.
Aha.
ambaye amekulaani,
Akalalabu.
Yes.
Yes.
ninavunja hiyo laana
Katika jina la Yesu
Ndio.
iweze kuondoka,
Kristo. Yes.
Yes.
iachilie maisha yako,
Kweli.
Shika katika jina la Yesu.
usafiri wako ambao ulilaani,
Yes.
Aha.
wakalaani usafiri wako,
Yes.
Oh yes.
wakasema utaishi tu hapa Kenya,
Yes.
Kweli.
utaishi tu pale ushago,
Aha.
Oh wow.
hautasafiri, hautaenda Nairobi,
Oh yes.
Kweli.
hautaenda mijini,
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo haina
hautaenda Amerika, na
Aha.
uwezo.
kuvunjia laana,
Haina
Ndio.
njia yako ifunguke,
uwezo katika jina la Yesu.
Aha.
usafiri wako uanze kuonekana,
Milango yake ikafunguliwa katika jina
Kweli.
fedha zako zianze kuonekana, watu wako wa msaada waanze kuonekana,
la Yesu. Jehova El Shaddai, tunaomba uweza
Shalom.
waanze kukutafuta
in the mighty name of Jesus Christ.
Kweli.
na kuondolea kila laana
Oh my Father,
Shalaba.
ambayo uliwekewa na
Shalaba.
every
wazazi wako,
Kweli.
obstacle in the name of Jesus.
ambayo uliwekewa na babu zako,
Ndio.
Yes.
ambayo uliwekewa na ango yako,
Every crossing line
Ndio.
ninakuondolea kwa jina la Yesu.
in the name
Shalaba.
Maana Yesu alikufa
of Jesus.
Kweli.
Oh, yes.
akamwaga damu yake
Yes.
Yes.
ili kutuvunjia laana
Ndio.
Yes.
na kutuondolea umasikini
Katika
Aha.
na kutuondolea magonjwa
jina la Yesu. Yes.
Ndio.
na kuondolea hizo laana zote
Kweli.
Yes, yes.
na kuondolea hizo dhambi zote
Katika
Kweli.
ambazo zinakuandama,
jina la Yesu Kristo. Yes.
Yes.
dhambi za ukoo,
Ndio.
Yes.
dhambi za kina babu, laana za
Kweli.
Tenganisha sasa.
wazazi,
Kweli.
Hiyo madhabahu kuachilia.
laana za ukoo ambazo zinakuandama,
Hiyo uchawi kuachilia.
Kweli.
ambayo damu ambayo alimwaga
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Damu ya Yesu Kristo.
ikaleta laana
Kweli.
Yes, akalabush.
katika jamii.
Yes.
Ninakuondolea kwa jina la Yesu, ninayavunja kwa jina la
Ndio.
Lebekatalabababusikayantalaba.
Yesu, yaachilie maisha yako.
Kweli. Yes.
Ninapoenda kukuombea,
Yabaseketelebababababushaya.
Ndio.
Rebakayantalabushaya.
nataka nisome mstari mmoja.
Oh my Father.
Hata sasa nimewaka hiyo mstari kakuja
Oh yes.
Aha.
ya laana.
Oh my Lord.
Daudi alikuwa anaishi, wanaishi maisha ya njaa kwa miaka mingi.
Mm. Oh.
Kweli.
Kumbe hapa ni Sauli amemwaga damu. Ndio nimekuambia hata unaweza ishi na kumbe damu, watu walimwaga damu kwenye ukoo inakuandama.
Kweli. Aha.
2 Samuel chapter 21 and verse 1, maandiko inasema hivi: kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka.
Mm. Yes.
Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana.
Mm.
Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya nyumba yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Ndio nimekuambia kwamba unaweza ishi kwa laana.
Kweli.
Kumbe ni mzazi wako alienda kwa mganga na mchawi, wakatoa kuku, wakatoa ng'ombe,
Aha. Kweli. Ndio.
Yes.
wakatoa mbuzi, wakatoa kondoo,
Oh yes.
Aha.
Oh my Father.
wakaichinja,
Kweli.
Oh yes.
wakamwaga damu.
Ndio.
Mm.
Maana magonjwa yanakuandama,
Aha.
Yes.
maana umasikini unakuandama,
Kweli.
Yes.
maana unajipata hujaoa, hauna mke, hauna mtoto.
Kweli. Ndio.
Oh yes.
Kumbe ni laana iliinuliwa
Aha.
Oh my
ikafunga kizazi chako ili
Kweli.
Father.
usipate watoto,
Kweli.
Yes.
ili usiweze kupata mke.
Ndio.
Mm.
Wakafunga maisha yako,
Aha.
Oh yes.
wakafunga anga yako.
Oh.
Kweli.
Kumbe ni damu walimwaga.
Kweli.
Oh my God.
Hata kuna watu ambao wamefanya agano,
Ndio.
Oh yes.
wamefanya agano ya damu,
Kweli.
Mm.
wamefanya na maboyfriend,
Yeah.
Kweli.
wamefanya na magirlfriend,
Yes.
Kweli.
wamefanya na mabwana zao, wakamwaga damu
Ndio.
Yes.
ili waweze kutoa watoto, watoe watoto kafara.
Yes. Kweli.
Eh.
Maana sasa watoto wao wanapata, wanahangaika
Kweli. Aha.
Oh my God.
wakijaribu kuinuka, wanapata ni damu inawazuia katika maisha, ambavyo Jabezi alizuiliwa na damu, damu ya mama yake.
Yes. Kweli. Aha. Kweli. Kweli.
Lakini siku ya leo
Yes.
Kweli.
ninatangaza ya kwamba
Ndio.
Ndio.
kila maagano ya damu,
Kwa
Aha.
kila laana ya damu
jina la Yesu.
Kweli.
ya kuachilie kwa jina la Yesu,
Yes.
Yes.
Jina la Yesu.
yaondoke kwa maisha yako,
Kwa jina la Yesu.
Kweli.
yasambaratike,
Kweli.
Katika jina la Yesu.
yavunjike vunjike
Kweli.
Yes.
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
Ndio.
Yes.
na kwa kinywa cha Bwana.
Yes.
Aha.
Tunaponena usiku wa leo, hiyo laana inakuachilia.
Ndio. Amen.
Yes.
Kama ni laana ya damu,
Aha.
Yes.
kama ni laana ambayo walitumia,
Kweli.
Mm.
wakatumia fedha ili kukufunga kwa maisha, kama ni fedha walitumia wakakupandia laana katika anga, tunaiondoa kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Aha. Kweli. Kweli. Yes.
Hiyo fedha ikuachilie, hiyo fedha ya laana ikuachilie, hiyo magonjwa yakuachilie,
Kweli. Ndio.
Kwa jina
Yes.
hiyo kafara ikuachilie,
la Yesu.
Kweli.
Kwa jina la Yesu.
yale madamu yakuachilie,
Kweli.
Yes.
majina ya ukoo yakuachilie,
Kweli.
Yes.
Kweli.
majina ya laana
Aha.
Yes.
waliokuwekea kwa ukoo Badilisha kwa jina la Yesu.
Kweli.
Yes.
Amen.
Tunayatakasa usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Mtazamaji wangu, usizuiliwe katika maisha.
Yes. Kweli.
Hey, damu.
Aha.
Watu wanafanya mpaka maagano na damu.
Yes.
Kama si Daudi kwenda mbele za Bwana,
Aha.
angejua wana wa Israeli wangeishi kwa maisha ya mateso, wangeishi kwa njaa, wangeishi kwa njaa, wangeishi kwa mateso. Lakini siku ambaye alimlilia Mungu, basi mlango ulifunguka, akamwonyesha.
Kweli. Aha. Kweli.
Akamwonyesha kitu ambacho amewekewa laana.
Kweli.
Tukiona pale kwa Nehemia, Nehemia chapter 13, maandiko inasema ya kwamba kukapatikana kumeandikwa, ilipatikana imeandikwa, wa Moabu, Amobite and Amalekite wasiingie katika kusanyiko la Mungu hata milele.
Kweli. Aha. Kweli. Kweli.
Wakasoma katika kitabu cha Musa mbele ya watu.
Aha. Kweli.
Lakini kuna mwanamke mmoja anaitwa Rutu.
Kweli.
Alipigana mpaka akavunja laana, laana ya ukoo.
Aha. Kweli.
Akatoka akaenda akaoleka Kanani.
Kweli.
Akatoka akaenda akaoleka kwa Boazi.
Yes.
Kweli.
Akawa nyanya wa Yesu.
Aha.
Alipigana mpaka akavunja hiyo laana.
Kweli. Aha.
Akavunja, akatoka kwa laana ya ukoo. Kuna watu wanaishi katika laana, wanakaa kwa laana za ukoo, zimewafunga katika maisha.
Kweli. Kweli. Kweli.
Unapata mtu anaishi maisha ya umasikini, ananyongwa na mapepo,
Yes. Kweli.
Yeah.
anatumikishwa na magonjwa,
Oh my God.
Kweli.
anatumikishwa na wanadamu,
Oh yes.
Yes.
anatumikishwa na watu waliokufa.
Kweli.
Yes.
Kumbe ni kitu ambacho kimeandikwa, kumbe ni laana ambayo imeandikwa,
Aha.
Oh yes.
Kweli.
ikapigiwa muhuri na mchawi, ikapigiwa muhuri na mganga,
Oh my God.
Aha.
Yes, sir.
ikapigiwa muhuri na agent wa kuzimu, ikapigiwa muhuri na watu wa Illuminati, wakasema ya kwamba tumeweka muhuri ili huyu asiweze kufaulu, bali atutumikie sisi.
Kweli. Kweli. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Ninakung'oa ndani ya hiyo shimo, ninakuondoa ndani ya hiyo shimo,
Kweli. Kweli.
Jina la Yesu.
ninakuweka juu ya mlima, mlima wa Sinai,
Ndio. Aha.
Yes.
ninakuweka juu ya mlima wa Bwana
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
ili uone njia yako,
Aha.
Ndio.
uone njia yako ambayo Mungu alikupangia, ili uweze kupita hiyo njia, upate baraka maisha yako.
Kweli. Yes. Kweli.
Ndio.
Mtazamaji wangu, kuanzia siku ya leo, kila laana waliokuwa wamekuwekea pale kwa wachawi na waganga, wakapiga muhuri, ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Kweli. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Waliokuwekea pale kwa Illuminati, wakapiga muhuri ili
Aha. Yes.
Oh my God.
wakutoe sacrifice,
Yes.
Oh yes.
ninaifuta kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kweli.
Ninakuchomoa ndani ya mateka,
Kweli.
Katika jina la Yesu.
ninakuweka huru, na kuweka juu ya mlima, na kuweka kwa njia
Yes. Yes.
Kwa
yako,
Ndio.
jina la Yesu.
na kuweka kwa njia yako kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Yes.
Using'ang'ane katika maisha.
Aha.
Laana ni kitu mbaya sana katika maisha.
Kweli.
Yes.
Ndio tunaivunja kabisa ili uanze kufaulu,
Vunjika.
Kweli.
ili uanze kupenya, ili uanze kufanikiwa.
Aha. Yes.
Maana Daudi angenyamaza, wana wa Israeli wangeendelea kuishi maisha ya njaa.
Kweli.
Njaa ingewamaliza wote, njaa ingewaangamiza wote. Miaka 3 njaa mfululizo, hakuna mvua, hakuna chakula, njaa. Mpaka siku ambaye alilia ndio Mungu akamfunulia. Hezekia angeomba mbele za Bwana, basi Hezekia angekufa. Hiyo ugonjwa ambaye alikuwa amepandiwa, basi huo ugonjwa ungemwangamiza.
Kweli.
Lakini alikataa, akapigana. Kuna watu hapo katika Bible, I think ni katika Second Kings chapter 3 pale 19 and 20, walimwendea Elisha, wakamwambia Elisha, tumejaribu haya maji tunakunywa, ng'ombe zinakufa, wanawake mimba zinaharibika.
Kweli. Aha.
Akamwambia, nileteni chumvi. Basi akaweka kwenye chemichemi ya maji, maji yakapona, au watu wakapona, wote wakawa huru.
Yes.
Sasa hao watu wangepata hii revelation, kama haya hao watu wangepata hii revelation, wangeendelea kufinyiliwa na laana, wangeendelea kufinyiliwa na laana.
Kweli.
Kama wale watu wenye ukoma, watu wanne, wangeendelea kuishi kwenye ukoma kama wangesema, wangefanya maamuzi, waseme tukiendelea kukaa hapa tutakufa hapa, tukiendelea kuishi hapa tutakufa, eli twende tukufie mbele. Lakini walipenda pale, Mungu alikuwa amengojea.
Kweli.
Mungu huwa anangojea mpaka uanze kuita.
Aha.
Ndiye anasema ya kwamba katika Jeremiah 33 and verse 3, niiteni nami nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa. Ombeni nami nitawapea, bisheni itawafungulia milango. Hao watu wangeendelea kukaa kwa hiyo mji wangekufa, lakini waliposema wacha tutoke twende, Mungu akabadilisha, wakawa kama watu jeshi kubwa, wakawa kama vibration.
Kweli. Aha. Yes.
Maadui zao wakatoroka, wakapona ukoma, wakapata fedha, wakaishi maisha mazuri.
Kweli.
Ninakuombea usiku wa leo, mtazamaji wangu, kila laana ikuachilie
Kweli. Kweli.
Kwa jina la Yesu Kristo.
uweze kufaulu katika maisha.
Yes.
Funguliwa.
Hiyo laana waliokuwekea kwa biashara
Yes.
Funguliwa.
ikuachilie usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Hiyo laana waliokuwekea ili usipate mke, ili usipate mwanaume, ili usifaulu katika kazi, ili usipate watoto,
Aha. Yes. Ndio. Aha.
Ndio.
ninakuvunjia kwa jina la Yesu,
Kwa jina la
Yes.
ikuachilie kwa damu ya Yesu kila laana waliokuwekea na wazazi wako na kina babu na nyanya.
Kweli. Aha. Yes. Ndio.
Maana kuna watu wao wanakuona ukiondoka pale kijijini, ukiingia mjini, ukitoka pale ushago, ukibadilisha makala useme ya kwamba acha nitoke ushago niweze kwenda Nairobi, niweze kwenda Mombasa, niweze kwenda Kisumu, niweze kwenda Eldoret, niweze kwenda Nakuru, ili nione tofauti.
Aha. Kweli. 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 Yes. Ndio. Aha. Kweli. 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 Aha.
Unapata ya kwamba wanakupandia laana, wanasema ya kwamba anajifanya anaenda mjini, atarudi kwa kabuka akiwa kwa jeneza.
Kweli. Kweli. Yeah. Kweli.
Ninakuvunjia laana yeyote aliongea kwa maisha yako
Ndio.
Yes.
pale ushago
Kweli.
Ndio.
akakuendea,
Kweli.
Yeah.
ninavunja laana
Kwa jina la Yesu.
Aha.
ikuachilie kwa jina la Yesu.
Yes.
Tunapoenda kwamba, mtazamaji wangu,
Aha.
because of time, neno limefika kwako. Nataka nikuombee, nataka nikuombee, kisha nikuambie usilale,
Kweli.
usikubali kulala, maana wanaokutafuta usiku hawana mchezo na wewe. Wanaokuandama kwa waganga hawana mchezo na wewe. Wanaokuendea kwa waganga hawana mchezo na wewe. Wanataka wakuone tu, maisha yako haujafika kwa hatima. Mtazamaji wangu, tunapenda kuomba. Ninajua neno limekufikia. Kila laana inakuachilia. Wachawi waliosimama kwa njia yako wanakuachilia. Kazi zako zinaanza kufunguka siku ya leo. Ndoa yako inafunguka siku ya leo. Watoto wako wanaachiliwa siku ya leo.
Kweli.
Kazi yako inaachiliwa siku ya leo.
Ndio.
Hautafinyiliwa tena.
Aha.
Wacha nikuombee. Asante Bwana kwa mtazamaji wangu.
Yes.
Usiku wa leo tumenena na yeye na tunavunja kila laana ambaye aliwekewa katika maisha.
Kweli. Kweli.
Ndio.
Yes.
Kuna laana aliwekewa na hajatambua, lakini sisi Bwana umetutuma, maana imeandikwa ya kwamba katika Luke 14 and verse 8 umetuweka Bwana ili tuende tufungue waliofungwa na tufungue watu wote ambao wamefungwa, ili tuwaweke huru na tuwaponye.
Kweli. Yes. Ndio. Aha. Ndio. Yes. Kweli. Kweli. Aha. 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 Ndio.
Nasi tumesimama kwanga, tunavunja kila laana
Aha.
Kwa
Ndio.
ya nguvu ya kuzimu
jina la Yesu Kristo. Kila
Kweli.
waliowekewa katika maisha
maroho katika jina la Yesu.
Kweli.
Ndio.
iweze kuachilia
Katika jina la
Ndio.
kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Aha.
Ninaondolea kila laana,
Kweli.
Ndio.
laana ya hukumu kwa fedha, laana ya hukumu kwa ndoa,
Kweli. Kweli.
Oh my Lord.
laana ya hukumu kwa usafiri,
Ndio.
Yes.
na uvunjia kwa jina la Yesu.
Katika
Yes.
Kila laana ya ukoo,
jina la Yesu.
Kweli.
Yes.
kila laana ya damu uachilie kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ndio.
Kila laana ya madhabahu, ya madhabahu ya kiukoo,
Yes.
Ndio.
ya madhabahu ya Jamii
Kweli.
Oh yes.
uachilie kwa jina la Yesu.
Yes.
Watoto wao waachiliwe, maisha yao yaachiliwe, ndoa zao ziachiliwe,
Aha. Kweli.
Yes.
Yes.
kazi yao yaachiliwe
Yes.
Kweli.
kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Ninaondolea laana
Aha.
Yes.
ambavyo uliondolea Hezekia
Yes.
Yes.
alipokuomba Bwana,
Kweli.
Yo.
nami ninaondoa kila laana
Kweli. Kweli.
Katika jina la Yesu.
waliowekewa wateule wako,
Kweli.
Ndio.
waachiliwe kwa jina la Yesu, waondoke kwa vifungo kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Aliye mgonjwa na ilikuwa ni laana, pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu.
Yes.
Hayo magonjwa yaondoke,
Kwa jina.
Kweli.
pokea uponyaji wako.
Aha.
Pokea.
Kansa pona,
Kwa jina.
Ndio.
diabetes pona,
Ndio.
Kwa jina.
pressure pona,
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
kidney failure pona,
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
utasa pona.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Achilia mtazamaji
Kweli.
Yes.
kwa jina la Yesu.
Aha.
Umaskini ondoka,
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
ufukara ondoka, vizuizi ondoka, aachiliwe maisha yake, aachiliwe, aone utukufu.
Ndio. Yes. Ehe. Kweli. Ndio.
Tunamfungulia wiki hii kuanzia Monday, ataona mkono wa Mungu mpaka Sunday.
Ndio. Aha. Yes. Ndio.
Kutana na mkono wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Aha. Mhm.
Kutana na mkono wa Mungu kuanzia Monday, siku ya kesho tarehe 28 mpaka Sunday.
Kweli. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kutana na watu wa msaada, kutana na fedha, kutana na utajiri, kutana na watu wa kukushika mkono.
Aha. Ndio. Kweli.
Yes.
Kweli.
Nafungua watu wa msaada katika njia yako,
Yes. Ndio.
Ndio.
usafiri wako na ufungua.
Ndio.
Jina la Yesu.
Wanaosafiri usiku wa leo,
Kweli.
Yes.
wanaosafiri usiku wa leo,
Oh my God.
Kweli.
wanaosafiri kuanzia siku ya kesho,
Oh my Father.
Ndio.
nafungua njia zao na
Kwa jina la Yesu.
Yes.
wazingira na damu Yesu Kristo.
Ndio.
Chombo chochote ambacho wanatumia na kizingira na damu Yesu Kristo, wafike salama, hawatazuiliwa.
Kweli. Yes. Kweli. Ndio.
Naombea Kenya ipokee amani, ipokee upendo,
Ndio. Aha.
Ndio.
na iondolea vita na mateso na kung'ang'ana, na achilia ushindi, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini.
Yes. Ndio. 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 Aha.
Amen.
Somebody say amen.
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 Tunawakaribisha kwa ibada za kesho jioni kuanzia saa 12:30 mpaka Friday, saa 12:30 mpaka saa 2.
Kweli.
Tunakuanga online Miracle TV Kenya live, Facebook na YouTube. Unaweza tufuatilia pale kwa mtandao.
Aha.
Tunakuanga hapa na mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho Apostle Andrew Ina. Tunakuwa na yeye hapa moja kwa moja. Tunawakaribisha. Usikae tu pale nyumbani unatufuatilia, ni vizuri. Ni vizuri kutufuatilia katika online. May God bless you. May God bless you. Tutakuwa tunakutana hapa kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4 pale na nusu, 1 hour live. Tutakuwa tunaingia hapa from Monday mpaka Friday. Tutakuwa tunaingia hapa mfululizo ili tuweze kukutangazia mambo ya baraka.
Kweli.
May God bless you. Napokaribisha wenzangu hapa wazungumze na nyinyi tunapotamatisha. Welcome.
Thank you, thank you. Asanteni sana watazamaji wetu kwa kutupatia nyinyi masikio yenu kwa kutusikiliza sie. Tunawashukuru sana wanaotufuatilia pale popote mlipo. Tunaombea neema kubwa sana. Jinsi mtumishi wa Mungu amesema kwamba tutakuwepo siku zote za hii wiki kuanzia pale mida ya saa 3:30. Kiwa pale utakuwa na tune in pale, unatupata pale Davis Kasala pale Facebook na YouTube pale pia, na Mungu atawatenda wema. Be blessed.
Okay, na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribisha wote katika mikutano hizi ambazo Bwana ameziweka hewani ili mkaweze kumuona Yesu katika matendo yake kupitia katika neno. Mimi langu ni kusema kwamba zingatia sana kile Bwana amesema, maana unapotii sauti ya Bwana hautajuta maishani mwako. Unapofuatilia vipindi hivi, baraka za Bwana hazitakupita. Utakutana na mkono wa Bwana, na Bwana hataficha uso wake, utaweza kumuona Yesu Kristo. Na hakika kuna watu hata sasa hivi tunaongea, kuna watu wanajiuliza nitafanya njia gani?
Hauingii kanisani, umezuiliwa. Hauendi mahali popote paneno, katika nyumba yako hauna hata Biblia. Sasa unajiuliza nitafanya namna gani? Kila umenunua kwa maana katika nyumba yako ni televisheni na hiyo simu. Na hiyo ndiyo chombo ambacho Bwana anataka itumike ili uweze kukombolewa. Kwa hivyo fuatilia hizi mikutano ambazo zinaendelea za Injili katika ufuatilie katika ukurasa, unaweza nipata katika ukurasa wa Facebook, uite Nicodemus wa Yesu, Nicodemus wa Yesu. Usiweke Nicodemus Mkolwe. Wengi wanaweka Nicodemus Mkolwe, itakupatia ndiyo, lakini hiyo ni akaunti nyingine ambayo ni ya watu ambao wa biashara. Lakini katika huduma napatikana katika Nicodemus wa Yesu ukurasa wa Facebook. Katika ukurasa wa YouTube utanipata Nicodemus Mkolwe. Hapo ndio utanipata katika YouTube, na Mungu wa ajabu atakubariki. Na kualika katika hizi mikutano, tembea kama uko within Shauri Moyo, uko maeneo ya Nairobi, unaweza fika katika Kamukunji. Jaribu ufike mahali hapa ili Bwana aweze kukuhudumia. Kuna mambo mengine hauwezi kuhudumiwa ukiwa mbali, lakini unapoelekea, unapokanyaga kwenye madhabahu, unaichukua moto, unaingia nayo katika nyumba yako, unaingia nayo katika biashara yako. Wachawi wanapokuona, unapoingia katika kazi, wanaulizana maswali, huyu kijana alienda wapi? Kwa sababu ya mafuta ambayo yametokana na madhabahu. Kwa hivyo Mungu wa ajabu akubariki sana. Mungu anakupenda. Usijidharau. Yesu Kristo anakupenda. Hata kama watu wenu wamekukataa, hata kama watu wamekutenga, lakini kuna mtu mmoja katika dunia hii ambaye ameshughulika na maisha yako. Bwana akubariki sana, na uombee ni kwa ajili ya maisha yako. Hasa wakati huu ambapo Bwana watu Kenya inayumba yumba, vijana wajajiwa waingie wapi ama wafanye jambo gani. Ingia katika maombi, ambia Bwana nielekeze katika safari hii, ninatamani nikuone, natamani nikutane na wewe. Na Bwana atakuwa mwaminifu kwako wakati utakuwa mwaminifu kwake. Asanteni sana. Mungu wa amani aweze kuwabariki.
Watazamaji wangu, tuna crusade hapa Shauri Moyo tarehe 2 mwezi wa 8. Itakuwa Saturday. Tunawakaribisha, msikose, tutakuwa live Miracle TV Kenya na Facebook. Hii Saturday tuna crusade kubwa ya kimataifa. Tuna hapo watu wa kucheza gitaa, watu tofauti tofauti. Wengine hata sijui tutatoa nchi za ng'ambo. Usikose hiyo crusade. Kama uko hii Nairobi, usikose hiyo crusade. Kama unapata hii sauti na uko hii Nairobi, usikose hiyo crusade. Iko tu hapa Shauri Moyo. Wewe ukifika hapo police station tu hapa Shauri Moyo, wewe utasikia mambo. Utasikia tu mahali ipo. Tunakukaribisha. Hata niko naunda poster nitaweka pale, itakuwa na namba ya simu. Utapiga kama unataka kuja kwa crusade. Tunakukaribisha. Njoo upokee uponyaji wako. Njoo upokee baraka zako. Mama yako hana msaada wako, baba yako hana msaada wako, rafiki yako hana msaada wako, girlfriend yako hana msaada wako, boyfriend wako hana msaada wako, mume wako hana msaada wako, mke wako hana msaada wako. Mtu ambaye ako na msaada wako ni Mungu. Ni Mungu. Na kifungo cha kiroho huwezi enda kwa OCS ama kwa chifu useme ya kwamba umefungwa ufunguliwe. Kama umefungwa na mganga na mchawi ama na wale watu wa baharini wale Illuminati, utaenda kwa chifu ama kwa OCS useme nimefungwa? Hapana. Ni kwa madhabahu ya Mungu ndio inavunjwa. Wewe njoo uliye na matatizo yako yote, ambaye umekosa kazi kwa miaka mingi, ambaye umekosa ndoa kwa miaka mingi, ambaye umekosa mafanikio kwa miaka mingi, ambaye umejaribu kujenga kwa miaka mingi imeshindikana, ambaye umejaribu kufungua kazi kwa miaka mingi imeshindikana. Njoo kutane na mtumishi wa Mungu aliyepewa neema kubwa na upako mkubwa, akufungue maisha yako, afungue maisha yako, uone mlango. Kuja ukutane na mtumishi wa Mungu Apostle Endrina ambaye Mungu amemteua kwa ajili ya kazi yake ili aweke watu huru ambao wamefungwa.
May God bless you. May God bless you.
Yes.
Yes, be blessed and may God lift